Aye, aye. LC254 back again.
Back again after a while.
Back again. After a while, after break kidogo ya kutuliza roho, bado haijatulia, yani mambo bado ni mbaya.
Umeona ukitulia bado ndio stress inaongezeka.
Lakini ni sawa, we go again.
Eh? Umeachia Mungu.
Tuachie Mungu. Hii si vita yetu by the way. Kuna vita ya wanadamu na ya Mungu. Hii ni ya Mungu.
Hii ni spiritual.
So we soldier on, eh? Watu wangu wa Arsenal, soldier on, eh? So hii ni game week 11.
Mhm.
Tunapitia results, eh? Newcomers tafadhali msubscribe hapo kwa hiyo kakona, hii sahi ama hii sijui ni gani, but kuna nini ya subscribe tafadhali. Haya, ilianza on Saturday, eh? Ali kick off Burnley Everton 1-1.
Mhm.
Surprise hapo.
Ah.
Ilikuwa tu, I thought Everton watawin, but Burnley walicheza poa.
Pia mimi inakaa hiyo nini ya season ikianza nikiwa imeisha. Hiyo momentum wameanza kustruggle.
Wameanza kustruggle sasa hii, eh. Haya, 6 tukaingia Man City Fulham 2-0. Nilikuwa na expect goal fest, but Fulham walicheza fiti.
Pia mimi niliwatch hiyo game.
And then kitu tulikuwa tunasema tu before ni clear sana that Man City wana need striker.
Mhm.
Juu Jesus ameshindwa kujaza hizo role.
Hiyo role ya Aguero.
Na Aguero sasa hii hatuwezi mcount kama ya Man City anymore, like injuries, age. So Man City wana need striker, but wanakaa wamerudi form fiti. From 5-0 ya Burnley to 2-0, wanakaa wamerudi poa. Haya, from up Man U West Ham.
Come back Kings, come back Kings.
Come back Kings. Nini ilikuwa inaendelea na West Ham?
Mi sijui walikuwa na chances.
Mtu unachengaje kipa alafu unaanguka yani. Luck yenye inakuwa Man United sijaielewa nini mbaya.
Luck yetu haijaisha. Tumekuwa nayo miaka.
Yaani luck, hiyo luck too much yani. Yaani hii comeback, hii ni game ya ngapi comeback ya 4?
Zote ka hii season zote away zimekuwa tu comeback.
Wow, imekuwa ikiwa poa sana.
But imeonyesha na hiyo team ni kama bila Bruno haiwezi. Juu after Bruno ameingia ndio at least tuli contain West Ham na hapo tukaanza kuwapiga mabao na kupiga hizo attack.
Although kuna ball ika nje.
Yeah, VR, VR.
Moyes alisema imepita tu hapo hivi. Kwenye yuko nikakuwa ni bao.
Lakini VR walisema hawangeingilia juu hiyo technology hawana.
Ya kuangalia huko kando. Wanaangalia tu bao.
Hiyo ya bao hiyo wako nayo. But saa hiyo nini? Hiyo aka sideways, hiyo sidelines, hiyo technology hawana.
Sideways huko.
Kwa hivyo kaa hawakuwa sure kama imetoka ama haijatoka.
How convenient, eh?
Ndio maana walipeana.
Very convenient, eh? Lakini hiyo game sijui kama tunaweza sema ni Man U iliwin ama ni West Ham ililose.
West Ham wangefunga chances zao, tunge come back 4-4.
Wangekuwa like 4-0 up, eh?
Tunge come back 4-4. But sasa juu waliuza chances zao, acha
Mkafunga tu zenye zinatosha, eh? Ai. Moving on, tukafunga siku na Chelsea Leeds saa 5 usiku. Tulikuwa tunadhani hii game itakuwa ngumu kwa Chelsea, but
Chelsea wanacheza poa.
Lampard by the other show tactics zake ziko on point.
Hiyo 4-3-3 na kuna hiyo 4-3-3 ni kaa ni hiyo back four na Kante pekee ndio defensive. Hao wengine wote ni attacking.
Alafu waliweza kucontain hizo mbio za Leeds vizuri sana. Intensity, especially after kuconcede bao ya kwanza. Venye Leeds walifunga mapema, I thought like itakuwa ngumu, but walicheza game mature. Chelsea imeanza kukaa like million dollar team, venye iko tu.
A proper team.
So hiyo ilikuwa result poa sana kwa Chelsea. Ziyech injury kata kwa hivyo season nzima.
Ah. Inakaa.
Pulisic pia same thing. Jamaa akiingia, lakini in a weird way ina serve poa kwa Lampard juu team selection.
Wana alternate. Lampard juku huwezi bench wote.
Sasa Pulisic atarudi tu kwa team. I'm sure by the time Ziyech anarudi Pulisic atakuwa ameumia tena. So like ni hiyo nani
Wana alternate. Mount pekee ndio wako safe.
ina work poa. Giroud amekuwa na wiki poa sana.
Hiyo ndio striker. Hiyo ni striker.
Jamaa bao 4 midweek na bao nini, amekuwa na wiki poa. So sijui kwa nini Abraham hucheza by the way. Giroud ni mpoa sana.
Sijaelewa.
Giroud by the way, topic for another day, jamaa ni the most underrated player kwa Premier League. Jamaa ni mnoma.
Yeah.
Haya, from hapo hii ni kwa Sunday, Crystal Palace West Brom. Umuhimu ya Zaha ilionekana kwa team 5-1.
Return of Zaha. Hata kama West Brom walikuwa na red card, ilionyesha na Zaha vile ni main player.
Hizo timu zenye Palace wamelose ni zenye Zaha hakuwa.
Zaha hakuwa juu ya corona.
Immediately amerudi wamefunga bao moja. Benteke pia
Amefunga yake ya mwaka.
shafikia huko mabao.
Ai, na hiyo tako ni mbaya. Amefikia huko mabao.
Magame moja 45 minutes in fact. Aya, from hapo Sheffield Leicester 2-1.
Vardy last minute.
Pena. Au iko pena.
Alifunga tu open play ka pass poa sana alipewa, akatokea Vardy.
Eh.
Anyway, huyu muhimu ya strikers kama hao. Although Sheffield waliplay poa
Sijui Sheffield wata turn around lini.
na Leicester wako chini.
Juu ukiangalia game zao zote atakuwa anachapa, unaona wao sasa wanacheza poa. Sasa sijui shida ni striker ama ni
Finishing, finishing. Jamaa chances hata wakiwa na ngapi wafungi. So
Juu unaona wao sana create ma chances na wanacheza poa sana.
basi any different na last season. Hii kitu tulisemaga last time, Sheffield ilikuwa strength yao ni Henderson keeper. Like walikuwa naweza hata wakifunga bao moja wana win game nayo juu walikuwa wanaweka clean sheets.
Eh.
Sasa hizi wenye wame lose clean sheet, wakiconcede na washindwa kufunga, tricky sana.
Ni hivyo.
So Leicester wakakuwa lucky juu Leicester pia wako form mbaya. From hapo North London derby pale Tottenham Arsenal 2-0.
Son.
So
Hey. Hii game nilienjoy.
najua mlienjoy sana.
Hii game nilienjoy sana.
Hiyo ilikuwa uchungu sana coach. Watu wa Arsenal wanajua.
Si mlikuwa mnajua tu kitu Mourinho atafanya.
Tulijua. As in, mimi ushangaa.
Shida sasa iko wapi Arsenal?
Yaani hiyo kitu ni long conversation, yani hata sisi sijui nianze wapi juu saizi.
Eh.
Okay, watu wengi sana wanasema Arteta easy job size yake, like ni job too big for him. Anyone mwenye anasema Arteta out, especially kuna jamaa anaitwa Boni amenisumbua sana na hizo Arteta.
Eh.
Lakini mi naelewa anyone mtu yote mwenye anasema Arteta out ako right sana, but mi na feel like ile kitu naogopa more than kukaa na Arteta ni kuingia kwa hiyo spiral ya kufuta ma manager juu inakuwaga never ending yani.
Eh, mkiingia kwa hiyo shimo ni hivyo.
At some point, At some point itabidi tu question players pia juu players ndio walifanya Wenger aka struggle mpaka akatoka job, ndio walifanya Unai Unai amenominatiwa manager of the month pale La Liga.
Pale Spain.
Like amekuwa akicheza poa, ame struggle nao players, Arteta na struggle nao players. So it's like maybe the problem si coaching as much.
Ni the player, hiyo squad.
Okay, Arteta pia tactics zake ni questionable sana, but pia tactics like okay, Arteta akiwa Man City tulikuwa tunaongelea kitu amefanya na Sterling, kitu amefanya na Mahrez, like amefanya wako fit, but already walikuwa world class players. It's not like kitu unaweza fanya na Mahrez unaweza kuja ufanye na Reiss Nelson. Different levels, as in ana need squad, although saizi yako chini, I believe like anaweza kuwa still the guy to turn around things juu akikuja alikuwa anacheza poa sana, like alionyesha ako na hiyo kitu ndani yake, like ako na hiyo ability.
Hey, eh. Haikuwa nini hiyo time alikuja, haikuwa bounce, hiyo bounce effect ya kuwa na coach mpya.
Ile bounce. No, like bounce ionekana, bounce uka different, like unaona like player wanacheza na design ya wachezaji on a normal day, lakini tactics zenye tulikuwa tuna employ hiyo siku zilikuwa zinakaa fiti.
Ulikuwa na zina work.
Like mi naamini bado sidhani kama ni time ya kumfuta yet, although inauma sana kusema hivyo.
Unajua by the time realize mtakuwa namba 19.
Ni sawa, but as in ni better kutake hii shida yenye iko saizi, as in kuangalia the bigger picture juu tufanye one time solution yenye ni kuspend to like to buy players wenye wako na quality ya kucheza kwa hiyo team.
Quality.
Juu tukishafuta manager, mimi niko very sure maybe by February the new manager atatoka anasema afutwe tena juu Xhaka vitu anafanya. Xhaka kutoka kama Arsenal hatujaingia top 4 apparently.
Hata?
Kutoka kama Arsenal never again top 4. Na huo ni player mwenye amekuwa like nini?
Hey, hey.
Partey hiyo game moja na nusu amecheza, anakaga player different.
Eh.
Like unaona quality yake iko way different than the rest of the players.
Eh.
As in tuna need players ka na Arteta alidufiti, identify weakness ya team ni holding midfield na defense. So saa hizi
Ametengeza defense noko mbele kiwete.
sidhani kama tutarelegatiwa just yet.
Kama mfungi bao.
Lakini bila kufunga bao by the way huwezi win game, so that's the thing. But tutakaa tuna blind faith ati anaweza turn things around. Mimi sijaingia kamp ya Arteta out yet, although inaita mtu, inaita mtu. Mambo iko ngumu sana kwa Arsenal manze.
Mimi kama fan wa Man U, I'm so happy kuona Arsenal ikistruggle. Atakaa na hurumia, oh, amestruggle miaka nyingi. Ai. Hadi sasa hii furaha imeanza kugeuka. Sasa imeanza kuhuruma.
Hizo results zinauma sana.
Lakini mkifika relegation, sasa hapo ndio nataka sasa. At least ndio nitaanza kuhurumia eh.
Relegation.
Lakini kwanza mfike relegation.
But anyway, I hope vitu zitaturn around soon juu next tuko na Burnley. On paper inakaa fixture poa, but nimetense mbaya. Burnley. Anyway,
Ma memes tu zinaendelea kuongezeka.
meme lords wameshine. Hata watu wajui mambo ya ball wanaweka status story ya ball. Hiyo kitu by the contacts. Man tiwa status. Ati Arsenal. Anyway, from hapo Liverpool lose 4-0. Expected.
Inaonyesha vile Liverpool wana cope na defense ama Wolves wako chini hii season tu.
Wolves wamekuwa chini and then pia Liverpool wameshow strength yao as a team juu bila Van Dijk, although ni arguable pia another case for another day. Pia tunaweza sema Van Dijk pia hakuwa na contribute as much as tulikuwa tunaona juu pia clean sheet yao bado ziko na pia Jota alirestiwa na still wakawin 4-0, so Liverpool wako tu fiti.
Bado ziko.
Alafu tukafunga siku jana usiku Brighton Southampton 2-1, penalty mbili na nini, but hiyo game haikuwa as exciting as much, but tulikuwa tu, especially fans wa Arsenal tuko na Brighton win tusiingie namba 16, but Ings amerudi by the way haraka na alifunga hiyo pena.
Hapo. Number 16. Niliona.
So game ya nini, Aston Villa na Newcastle ndio kuchezwa juu ya story ya corona, haijakuwa rescheduled yet, hatujui itakuwa lini, but hiyo ndio game week 11. Tunaenda tukifanya preview ya nini ya game week 12. New subscribers, endeleeni kusubscribe.